Kuna shauri la choo leo mahakamani. Ndio hiyo hekaheka ambayo unaiona.
Mungu amsaidie jamani.
Ndio tunavyoomba.
Na ugeni hapa nimekuja nao Chiku. Huyu anaitwa Mr. Majes. Yuko tayari kufanya na wewe kazi. Na kama vile ambavyo nilikudokezea hili swala mwanzo. Nadhani unakumbuka. Na huyu huku kulia kwangu anaitwa Mr. Maji Marefu. Ni mtunzi wa Mr. Majes. Ni mtunzi mzuri sana wa muziki wetu wa taarabu. Na Mr. Majes ndiye mtunzi wake na anamuamini mno kwenye ngo hii ya taarabu.
Chiku, kwanza pole sana sana kwa yale yalikutokea. Pole na mtihani uliopata. Pole sana.
Nashukuru mmepoa.
Kwani tunaweza kufanya kazi pamoja, Chiku? Tunaweza kufanya kazi pamoja?
Ndio tunaweza, ila mpaka nimalize eda.
Mhm. Binafsi mimi nashukuru kwanza kukutana na wewe leo Chiku. Lakini kwa upande wangu nina kitu labda kidogo nikuulize. Katika mziki wetu wa taarabu kuna miziki aina nyingi. Unaweza ukafanya mziki wa rumba, unaweza ukafanya mziki wa chakacha, unaweza ukafanya mziki wa seven. Sasa sijajua ungependa tuanze na mziki wa aina gani ambao unahisi unaweza ukabeba albamu yetu. Maudhui gani labda?
Mi natamani ningeimba kitu fulani hivi laini laini kama rumba. Nataka kuimba maisha yangu mimi mwenyewe.
Mm,
Take note of that, eh?
okay. Sasa ningependa kufahamu kidogo hayo maisha yako, labda unaweza ukanihadithia kidogo?
Au tuwapishe.
No, anakuja huyu ndio.
Chiku, naweza kufahamu kidogo, labda unaweza ukanihadithia kidogo hayo maisha ambayo unataka tuyafanyie kazi na kwa nini umeamua kuimba maisha yako?
Ndiyo naweza.
Yeah.
Au labda tuwapishe muweze kuhadithiana.
Zura, mbona unakuza mambo? Mbona
Au tuwapishe, sio?
Zura bwana.
Ah, Mr. Majes, au unasemaje? Tuwapishe ili waweze kuhadithiana.
Zura, mbona unakuza mambo? Mbona vitu vya kawaida tu, hakuna hata cha ajabu. Yaani kwa kifupi, nataka kuimba maisha yangu, ya aliyekuwa mume wangu, ndugu zangu, kama ambapo mmewaona hapo ukumbini. Yaani nataka kuimba maisha yangu mimi.
It's okay, Zuhura. We can give them space. It's okay.
Sawa.
We can give them space.
Kiukweli hapa mimi nataka kutoka na kitu at least hata mashairi mawili matatu, maana hata hali tuliokutana nayo wakati tunaingia hapa. Anyway, mi labda niseme kitu kimoja, tutafanya kitu kizuri na nikuhakikishie tu utarudisha heshima yako Chiku. Tuombe Mungu tu akupe uvumilivu katika kipindi ambacho unacho hiki.
Nashukuru. Nashukuru.
Yeah.
Cut. Haya, okay.